Na chini kwa chini kumeguswa hapa. Oh! Felix Oluoch Mboya. The guy is on a mission. Ana jambo lake msimu huu Felo. Aligusa pale pale kwenye near post. Hata yeye mwenyewe hakudhani labda mpira ungecheza kwenye nyavu. Jean Sakuno kama ambaye tabasamu, lakini hakika nafsi yake imefurahi. Felix Oluoch Mboya amepoteza Ben Stanley. Muchiri kwake Brian Emilio Okello. Enos Ochenga Bonga amepoa kweli kweli. Brian Emilio Okello kwake Muchiri sasa. Muchiri aliyekuwa anauliza ufunguo wa nyavu za Kogalo mbele ya Bano Mondi ni nani? Koplo, Koplo, Koplo amesema ni mimi, Boniface Muchiri. Kwa mara ya kwanza Bano Mondi anaruhusu goli tangia kusajiliwa ndani ya Gor Mahia. Wanarudi mchezoni wanajeshi Ulinzi Stars. Anaambua Tele, good play Tele, Telena good play. Boniface Muchiri.
Coach, another game, you had a chance to lead from the first minute, but talk about the game.
Of course, it was a very difficult game. This time around, we didn't really do what we ought to do in terms of compactness, in terms of pressing, counter press and all that. We allowed them to play, but we weren't too scared. After a while in the second half, we were a little bit worried because it has taken them too long, and then gives the opponent the hope that there's a belief that they can win. And sometimes it can be very dangerous before you realize you are losing. But thank God we didn't lose. We played well in the setting minutes of the game. We not totally, we didn't dominate totally, and it was about. Of course, we drew, and I think we'll go back and do a good job to improve in what we did today.
Talk about the substitution you made. You have lost a very clear chance in the almost the end minute of the game. Talk about that chance.
Well, I think I was not happy with the officiating today. There were a little bit of situations where it could have gone in favor of us, but you know, and sometimes it is like that. We have to accept it and go. But in all, I don't want to talk about, I don't talk about my players after a game. Maybe in the next 2 days we will talk about it.
Goli nzuri ndio ulifungwa mara ya kwanza dakika ya kwanza, lakini ukatulia na mwisho wa siku umepata alama.
Makosa madogo yalifanyika na wachezaji walijua kwamba hii ni kitu ambayo tulikuwa tumezungumzia katika training zetu wiki mzima, tukijua kwamba maybe set piece zao kuna namna ambavyo wanazipiga, no, so tulipeana assignment, maybe kidogo mmoja ama wawili walilala, ndio maana tuka concede. Otherwise, other than that tulikubaliana whatever happens in whatever minute we don't lose concentration, we just play according to instruction, then see what happens. Na ndio unaona baada ya hiyo tumejicompose vizuri, watu wamecheza vizuri mpaka tunapata, umesema goli la nini?
Goli unaweza sema ni goli tamu sana.
Ya goli tamu ukiona iliundwa kutoka nyuma katikati kafika kule Muchiri akakati na then akatafuta spot kuonyesha kwamba pia ule ni mchezaji ambaye tajriba yake ni ya hali ya juu. Alicheza kwamba kama mchezaji ambaye kweli yuko katika timu ya taifa. So namshukuru sana na nashukuru timu kwa hiyo performance yote ambayo ameleta.
Na performance ile inamaanisha nini kwako kama mechi yako ya pili kama mkufunzi ambaye bado unazidi kukisuka na kuchagua kikosi chako cha kwanza bora kwa faida ya Ulinzi?
Hiyo point moja kwangu ni kama ushindi. Ukiangalia opponents ambao tulikuwa tunacheza nao, ukiangalia record yao, kidogo wamekuwa na ukuta, sema pale beki yao ilikuwa ambayo ilikuwa inatingizika. But to me ni something ambayo tunajaribu kujenga pole pole, tuna build from there. So I appreciate the effort kila mtu ameweka kwa wachezaji. It shows that kweli wana hamu ya kutaka kushinda.
Asante coach, kila laheri kwenye mechi zijazo.
Shukran na nawaahidi mzidi kuja mtaona kandanda.